Jambo binti.
Hatujambo. Shikamoni.
Marhaba, mjambo eh?
Hatujambo.
Ndio.
Sisi ni Waislamu wenzetu, sijui na wenzetu nyinyi Waislamu.
Ndiyo, si Waislamu.
Na sisi pia ni Waislamu.
Lakini sasa mnajua taratibu za Kiislamu kuhusiana na mavazi, kuhusiana na kujihifadhi, kuhusiana na mambo mbalimbali ya Mwenyezi Mungu. Lakini jinsi ninavyowaona mabinti zangu, kama mmevaa mavazi ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona eh? Kwa hiyo mavazi haya kama nyinyi kweli ni mabinti wa Kiislamu, kwa kweli hayaswihi, kwa sababu mavazi haya yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi ningewaomba kitu kimoja, kama hamtojali. Pale msikitini kwetu kuna Sheikh ambaye anaendesha darasa baada ya salatu isha. Sasa kama hamtojali, muje pale msikitini baada ya salatu isha ili mpate walau maneno mawili matatu. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyia wepesi katika maisha yenu hapa duniani na kesho huko akhera. Mwenyezi Mungu atuache. Sijui mko tayari kujumuika katika lile darasa?
Tupo tayari.
Ndio, tuko tayari.
Mko tayari?
Ndiyo.
Basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sijui mnakoelekea huko baadaye, hata leo ikiwezekana, baada ya salatu isha au kabla ya swala mfike pale mswali pamoja. Lakini tu mavazi kama haya hayaswihi kabisa kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu jinsi inavyotaka. Kwa mngebadilisha haya mavazi, mkavaa hata kanga, hata mavazi mengine marefu kidogo ambayo yatahifadhi miili yenu. Alafu mnafika pale mtapata darasa, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi katika maisha yenu yote hapa duniani na kesho akhera inshallah.
Sawa, tumekuelewa.
Tunakuelewa.
Basi naombeni mfike. Binti, nakumbuka kama tulikutana siku ile, niliongea na wewe kwamba uende pale msikitini kwa Sheikh Hati. Sijui uliweza kwenda?
Sikuwahi kwenda.
Kwa nini tena binti yangu?
Nilibanwa na kazi.
Lakini unajua kazi haikufanyi umsahau Mwenyezi Mungu. Unajua unafanya kazi lakini ujue kuwepo kwa kazi ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo kama unakumbuka tu kazi alafu ukumbuki Mungu ametuumba sisi kwa ajili ya nini, haufanyi sawa sawa binti yangu. Au kuna tatizo jingine zaidi ya kazi?
Hamna tatizo jingine, ni hilo hilo la kazi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum ndo nini bwana? Wewe unafanya nini hapa? Ndio ulipoagizwa.
Mbona ana tatizo lolote lakini baba wa watu.
Awe na tatizo huyu gari huyu.
Vipi kijana? Mimi nilikuwa naongea tu na binti na kumhubiria mambo ya Mwenyezi Mungu ili turudi katika njia iliyonyoka. Kuna tatizo gani kijana?
Unahubiri maspika yako wapi? Mic iko wapi? Eh? Huyu ndio audience huyu. Hii ndio audience.
Lakini Mwenyezi Mungu ametuelekeza tukumbushane, mtu akipotoka unamkumbusha.
Tukumbushane kwamba masuala kukumbushana, si tunaenda makumbusho Dar es Salaam. Tunaenda kukumbushwa pale. Hapo unamkumbusha kitu gani wewe? Mwanaume mzima kibanka kampigia mkoloni. Mpumbavu nini wewe?
Allah.
Jikatae. Baba sikia. Taarifa zako zote ninazo. Mara ya kwanza ulisimama na huyo msichana. Leo 2 second. Mara ya pili. Na huu ni mwezi wa Ramadhani na imani ni dini na dini ni imani. Sasa imani wewe ya dini unaipotosha. Kuongea na wasichana wa watu hivi barabarani hivi maana nini? Mitaani uko unasimama simama na wanawake za watu. Na vitabu vya dini kabisa vinazungumza katika amri kuu 10 za Mungu. 10 selection. Amri 10 hizo. Inasema kwamba usitamani, usitembee na mwanamke wa mtu, yani usizini. Sasa wewe inakuwaje mwezi huu wa Ramadhani unataka kumfuturu mke wangu? Kwa sababu kana zaidi ya miezi mitatu inasimisi kwamba tayari mimi ni mke wangu huyu.
Lakini mimi nilikuwa namlingatia mambo ya dini ili arudi katika mstari ulionyooka.
Dini kitu gani bwana? Msalo unanyoka wapi kapinda wewe? Usilete masuala ajabu ajabu, sikia.
Allahu Akbar.
Hawa wakibaru wewe sikia ng'ombe kitu kimoja.
Mswalie Mtume. Mswalie Mtume, mswalie Mtume.
Nakupa onyo.
Mswalie Mtume, mswalie Mtume.
Siku nyingine nikikuona na huyu msichana, I will kill you. Never die.
Mbona na kipaseli
Nimetoka hapo dukani, nimeona nimepita, nikaona duka, nikaona sio vibaya kumchukulia zawadi mke wangu. Kwa nimemchukulia kazawadi yako, shemeji yako nayo ndani, anipokee kwa furaha, raha na starehe.
kweli? Sasa bwana, unapoelekea mbabaya bwana.
Mabaya vipi? Nimechukua tu zawadi nampelekea mke wangu. Kuna ubaya gani?
Shehe, unavyotiona mimi mwenyewe nina mke. Umeelewa bwana? Shehe Mdolwa hana mke. Shehe Kinyashi pale hana mke. Siku zote mimi natoka nao msikitini, tinatenda sehemu yote, sijawahi kumuona anatembea na kipaseli kama wewe. Haya mambo ya aibu shehe, unawezaje kumchukulia mkeo kanga? Tena unatembea nao kabisa bahabahani kweli?
Kwa sababu leo mke wangu kanifanyia mambo mazuri sana. Wakati natoka kuna vitu nilikuwa hovyo, sijajifunga vizuri, koti nimesahau, kofia. Yaani basi akanihendo vizuri, nikashukuru, nikafurahi mpaka nimeenda msikitini. Wewe kuniona nina furaha sana. Kwa hiyo wakati narudi nimeona duka nikaona sio vibaya basi kumchukulia kazawadi, shemeji yako naye apokee naye afurahi Nimekuwa nao bwana.
Hapo bwana shehe umeanza kuniboha bwana. Kwa kweli umeanza kweli mimi nakueleza kweli umeanza kuniboha.
Ndugu yangu.
Hakuna, huwezi mwanaume ukatembea na vipaseli. Kitu au sasa naanza kukuona sasa. Naona kabisa shehe wewe umehekwa kiganjani.
Hamna.
Mimi nakwambia ukweli shehe.
Hizo ni fikra potofu kabisa.
Wewe umepewa limbwata wewe. Umepewa limbwata, mimi na uhakika haiwezekani mwanaume kawa hivi.
Fikra potofu kabisa. Ina maana wewe huwezi kumchukulia zawadi mkeo hata siku moja? Hey!
Mke wangu mimi tikihacha kodi ya meza mezani pe. Hiyo hiyo kodi ya meza akichukua kitachobaki 3,000 aende kama atanunua kanga nini yeye mwenyewe, sio mimi mwanaume. Nitatembeaje mimi na kanga mwanaume bwana mmemnunulia?
Hapo unakosea, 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 unakosea sana.
Ah. Wewe unaanza kubomoka wewe.
Wala sio mwenendo wa Mtume wala sio mafunzo ya dini yanakukataza kabisa.
Ah. Mimi nishatembea na mashehe kibao. Tinaongozana na Shehe Muhoza, Shehe Mahonge, Shehe Kibandiko. Mashehe tinatakiwa tiwe ngangali.
Hiyo hapana.
Tusiwe legelege kuleta leta vizawadi. Unampa mwanamke kibuhi. Kibuhi unampa. Mimi nakueleza ukweli. Yaani mimi hapa sasa unaanza kunitia hofu. Sasa ndo naanza kuona sasa shehe umewekwa mkonyoni hapa. Shehe umelishwa limbwata.
Limbwata?
Ehe.
Hamna cha limbwata.
Wewe umepuliziwa, umepepetwa wewe.
Ni mahaba tu, ni kutendea na haki, hii suna ya Mtume.
Mahaba wapi bwana? Mahaba mimi mbona napewa mahaba na mke wangu lakini sijawahi kurudi na kanga.
Unakosea sana. Vipi leo mbona kama umenyongea ya? Au swaumu imekukamata?
Wala hata haijanikamata. Kawaida tu, labda unaonekana kwa wasiwasi.
Manake watu wengine wanatamani yani mwezi yani nani sikukuu iwe kama kesho, waswali Idi wagomboke. Sasa sijui na wewe kati yao.
Fomu haijanikamata.
Sijui umetuandalia futari gani leo?
Leo uko jikoni nimeandaa viazi, tambi na roast ya nyama.
Kwenye roast ya nyama.
Kama ninavyokujua.
Nyama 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 nyama. Hatari, nyama tena iwe laini. Yaani ukigusa tu kitu.
Huo mfuko vipi? Mbona toka mlangoni na nikapokea unanisumbua?
Oh. Si unajua tumeruhusiwa sisi kuwa
Wanne.
wanne.
Kwa kuna watatu nyuma wanakuja.
Wa?
Ah, inshallah mimi nitawapokea.
Naona umeogopa inshallah kila upande hivyo vipi?
Hamna. Si dini inaruhusu. Siwezi nikakataa.
Siogope humu na dini kufa.
Jamani.
Nimekuletea hii zawadi mke wangu. Kutoka msikitini kapitia dukani hapo, nikasema nikuchukulie zawadi ya mke wangu.
Asante sana mume wangu. Nakushukuru sana mume wangu kwa kunipenda na kwa kunijali.
Basi kama unavyonijali wewe.
Namshukuru sana Mungu kunipa mume.
Tunaambiwa wema ulipo kwa wema, ubaya ulipo kwa ubaya. Sio unanifanyia wema, mimi naanzaje kukufanyia ubaya sasa?
Sifa ya mama ni huruma na upendo. Yanamaanisha nini haya maneno?
Sifa ya mama huruma na upendo, hujui? Yaani wewe ni mama bora. Ni mama wa watoto wao wawili.
Wawili.
Ingekuwa wenzetu angesema mama wa watoto wao watatu, kwa sababu na mke pia wanamuita mama. Lakini sisi kwetu kwenye Uislamu mkeo huwezi kumuita mama. Kumuita mama ni haramu. Kwa hiyo nimekununulia hii kwa jinsi unavyowaenda watoto wanasoma, unawasimamia masomo yao, tuition, unahakikisha wanaenda shuleni mapema, wakirudi wanapata chakula, muda wa kulala, wa kupumzika, wanapumzika salama, unawafundisha ibada, yaani kila kitu ambacho mama anatakiwa afanyie watoto wake wewe unakifanya. Kwa hiyo kwa hilo tu nilivyoenda naona kana ujumbe huu ndio haswa mahaba.
Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mume bora.
Hata mimi pia nashukuru kwa kunipa mke bora. Yaani anatamani masaa yaongezeke ili asirejee nyumbani, lakini mimi muda wote Swala nyumbani kwa sababu ya mke wako anavyojali anakujali. Shukuru sana. Haya basi, mimi ngoja nielekee hapo nje nibadilishe nguo hizo. Kuna vijani jani hapo nivitoetoe kidogo.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatu. Sasa Waislamu wenzangu, wanawake wenzangu, ninashukuru kwa sababu mnazidi kuendelea kuwahimiza waume zenu kwa ajili ya kusimamia zile nguzo tano za Kiislamu. Kwa mimi ninachozidi kuwasisitiza, tuendelee kuwasimamia kule majumbani kwa ajili ya kusimama katika swala. Pia na sisi pia tuzidi kuwasisitiza hata wanawake wenzetu kule masokoni tunapopita, njiani, kwa ajili ya kuweza kujistiri. Mfano mzuri kama huyu dada hapa. Alikuwa ni mwanamke pia hawezi kuvaa vizuri, hajistiri. Mwanaume wake alikuwa hataki mtu yoyote akanyage hapa. Lakini angalia leo tumekusanyika kwa sababu ameweza kushawishika na sasa hivi anaweza kumcha Mungu kama inavyotakiwa. Kwa hata sisi tuendelee kuwasisitiza waume zetu majumbani, waendelee kumcha Mungu. Pia tunapowasisitiza waume zetu majumbani, na wao wanaenda kuwashawishi wenzao kule makazini, mitaani. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta watu wote tunamshika Mungu. Sawa? Sawa. Pia kwa sisi Waislamu kujilemba tunaruhusiwa, lakini isizidi. Sawa? Kama dada hapa, yani usiweke rangi, usijilembe sana. Wanja unaweza ukapaka kwa sababu kwa mtoto wa kike ni sunna, lakini isizidi. Sawa? Sawa. Mimi nafikiri sina mengi sana, tujiandae kwa ajili ya swala ya.